Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, yani kwa maana ya aina na mtindo wa maisha ambao jamii nyingi za Kiafrika umekuwa ukiishi tangu karne zilizopita, lakini pia hata miongo kadhaa iliyopita tu hapo nyuma, neno kifo ama kifo chenyewe kilikuwa ni kinaogofya kupita kawaida. Asilimia kubwa ya watu ukiambiwa kuhusu kifo ilikuwa unatetemeka, unaogopa na unakuwa na hofu kupita kawaida. Ilipelekea hata kipindi wengine tunapokuwa, ukisikia kuna msiba mahali fulani, ni kama mji mzima ama mtaa huo wote kipindi hicho ulikuwa unakuwa kwenye majonzi. Haijalishi unamfahamu mtu aliyefariki au umfahamu, kwa sababu Africans watu walikuwa wanalia misiba wakati mwingine mwezi mzima. Kwa mfano na ushahidi Unyakyusani zamani ukifariki, basi wale wafiwa wanaweza kukaa na nywele kichwani kwa muda wa mwezi mzima, ikiwa ni sehemu ya wao kuomboleza. Hii inaonyesha ni kwa namna gani kwamba vifo havikuwa vingi kipindi hicho, lakini pia maisha ya mtu yalikuwa na thamani kubwa sana duniani, kitu kinachopelekea kwamba huyu mtu akifa basi watu wengine wawaze, wafikirie sana namna ambavyo wanaweza wakamrejesha tena, ama namna ambavyo asikumrejesha, kwa maana namna ambavyo pengo lake haliwezi kuzibika kirahisi. Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, utandawazi, tamaduni zinaingiliana, dunia inakuwa kama kijiji, watu wanashirikishana katika mambo tofauti tofauti. Imefikia hatua kifo si jambo la kuogopa tena. Of course watu wanaamini tu kwamba ndio, nitakufa, muda wangu ukifika nitakufa. Ile hofu iliyokuwepo zamani, mtu anapozungumzia kifo unatengeneza hofu ndani ya moyo wako, siku hizi ni kama imepungua. Na ndiyo maana hata imani nyingi, mtu akifariki huwa hawasisitizi kuomboleza kwa kulia, wanaamini tu ni kujiandaa kwa wale ambao bado tuko hai, kitu ambacho ni kweli, kwa sababu yule aliyefariki hata tumsalie kiasi gani hasikii chochote, yeye anakuwa ameshafariki. Zaidi zaidi ibada nyingi zinazofanyika zinakuwa kwetu sisi ambao tuko hai. Lakini imekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz pamoja na Jux na directors ambao walikuwa nao pale, Baba Levo na timu nzima ya WCB. Jana alishare video Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia na YouTube, kwamba alinusurika kifo yeye pamoja na timu yake akiwa na Juma Jux. Juma Jux yeye mwenyewe pia alishare namna ambavyo amepata tabu akiwa kwenye lifti na imechelewa kufunguka. Video ya dakika si chini ya 5 hivi ambayo alirekodi akiwa ndani ya lifti na mpaka wanatoka, kitu ambacho kilionyesha wao wakihangaika, lifti iligoma, na kulikuwa na maoni tofauti tofauti ukipita kwenye page ya Diamond Platnumz. Wengine wanasema mlizidisha uzito ndio maana hiyo iligoma kufunguka, wengine wanasema service haikufanyika kwa sababu hata yeye mwenyewe Diamond ujumbe ambao aliuandika alisema, nawakumbusha ndugu zangu ambao tuna majengo marefu kukumbuka kuzifanyia service hizi lifti mara kwa mara, kwa sababu leo nimenusurika kifo kwenye moja ya jengo refu ambako walienda kufanya hizo shughuli zao. Watu wengi wakatoa pole, lakini wengine wakalaumu na wengine wakawa na mawazo yao, kama ambavyo Mwijaku na yeye akachomoa ya kwake. Yeye Mwijaku kwake imekuwa tofauti na akamchana Diamond Platnumz pamoja na Jux kwamba wakati mwingine waache muziki uzungumze, waache kutengeneza kiki ambazo hazina maana. Kupitia ukurasa wake wa Twitter wa Mwijaku, lakini pia akashare na Instagram akaandika, wasanii wa Bongo wapumbavu sana, mnatengeneza kiki ya kunusurika kifo cha kwenye lifti huku mkiwa mnarekodiana, pumbavu kabisa, mnakijua kifo nyie, nyau. Akaweka weka alama ya nyota 5 kwa manyumbu walionasa, poor content, poor. Alimaliza hivyo. Sasa hii imekuja kuibua hisia za watu wengi sana kupitia ujumbe ambao Mwijaku ameuandika. Ni ujumbe mrefu mzito ambao nadhani yeyote ambaye anamfuatilia Mwijaku basi anaweza akajiuliza kuna nini. Of course hata kwenye comment ya kwenye comments za post ambayo aliweka yeye mwenyewe Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake, watu wengine walimlaumu kwamba hakuna ajali ya kutisha watu wakawa huru kama hivyo. Mara joto, mara tuwasheni AC, mara zizimwe taa. Watu wengi wanahisi, I mean sio wengi, baadhi ya watu wanahisi Diamond Platnumz ana fake, anatengeneza kiki kwamba kanusurika kifo, alikwama kwenye lifti, lakini si kweli, ni tukio la kutengenezwa. Ni kitu ambacho na kidogo kinanipa ukakasi. Sitaki kuaminiana na Mwijaku moja kwa moja wala watu ambao wanasema jamaa ametengeneza hilo tukio, ni kutokana na namna ambavyo ukubwa wa Diamond alionao, Lakini vile ambavyo lile issue amechukulia serious mpaka akaposti kwenye ukurasa wake wa YouTube kwamba kuna muda ambao alinusurika ajali mbaya kabisa ya kifo, kwa sababu ile lift bana isingekuwa kwenye basement, yani ingekuwa iko juu, ilikuwa ni inashuka mazima, yani inadondoka kabisa kutoka juu kwa jengo mpaka chini, jambo ambalo lingekuwa hatari kwa wao wenyewe na ingesababisha kifo kabisa. Ni mara nyingi watu wanafariki kwenye lifti, na juzi tu hapa pale Makumbusho katika jengo ambalo ni maarufu vile vile watu walinusurika kifo, watu 7 walijeruhiwa baada ya hiyo lifti pia kufeli vile vile. So ni tukio ambalo si jepesi kama watu wanavyolichukulia, lakini sidhani kama kwa ukubwa alionao Diamond Platnumz anaweza akatengeneza kiki ambayo inapelekea hatari kabisa kwenye maisha yake, kwa sababu ile posti kuna watu ambao nilishawaambia mara nyingi wana ushabiki kama dini. Yaani naamini yeye kitu WCB ni kitu ambacho anatakiwa akifuatilie kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, kwa kila kitu chake, ili mradi mambo yaende. Lakini hii inakuwa tofauti pale ambapo wengine wanakuja kuitafsiri tofauti na kuonekana kwamba mwamba huyu ambaye ni Diamond Platnumz basi anatafuta kiki, anatafuta attention kutoka kwa watu, na ukizingatia katika kipindi hiki ambacho asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanamfuatilia wanajua bato ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na moja kati ya watu ambao kiuhalisia si watu wa kukubaliana na kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kwa maana ya team WCB. Sasa ngoja nikutafutie moja kati ya posti ambayo yeye mwenyewe Diamond Platnumz aliiweka. Aliweka hiyo video ambayo kiukweli si video nzuri, ni ya kusikitisha na inatakiwa kuonewa huruma, japo wao kidogo walikuwa wanaonekana wana happy, lakini ukiangalia wana hofu na mabouncers wake. Akaandika hivi: siku ya leo mimi na Juma Jux pamoja na Folex ambaye ni director huyu, anasema na wenzetu kadhaa tumenusurika kifo kwenye lifti. Ndugu zangu wenye majengo marefu yenye kutumia lifti, tujitahidi kuzifanyia services hizi lifti zetu ili kuepusha madhara kwa wananchi. Akaweka hivi. Kulikuwa na comments nyingi sana akiwemo akina Linex Sunday Mjeda ambao anasema uhai ndo kila kitu. Wolper akasema poleni sana, ila Baba Levo kanichekesha, upendo kwa bosi wake. Mwingine anasema haki ya Mungu, mimi acha tu nionekane mshamba tu, lifti sizizoei. Baba Levo akaweka alama ya kucheka naye hapo. Gigi Manas mapole mwaya. Edo Kumwembe akasema umezidisha uzito hapo kamanda. Mwingine Mose Iyobo akasema overloaded. Mwingine Mama Dangote akasema dai kama nasikitika. Mashalava akasema Juma Jux ndio muoga hivyo, poleni jamani. Juma Lokole akacheka. So hiki vicheko vya kina Juma Lokole na hawa watu wengine, watu wengi sana wakawa wanahisi jamaa imekuwa ni kama attention hivi. Mwingine huyo akasema he, Alikiba amesha kutumia juju mara hii, kweli humziki vita, mtauana jamani. So umeona wengine wanakuja kuhusisha mambo ambayo ni ya kishirikina kwenye ajali kama hii. Mwingine anasema lifti inabeba watu 8 mpaka 11 na kilogram zilizoandikwa hapo, mlikuwa kilogram ngapi? Kwa hilo kwa kilo zangu na Romy Jons wala isingetushtua hao mabaunsa. Sasa Diamond Platnumz, angalia wakati mwingine. So ni kitu ambacho wengine wamechukulia nomo kwamba hapo ilikuwa ni wao tu wamezidisha uzito, na ni kitu ambacho kinawezekana na huwa kinatokea mara kwa mara pale ambapo mtu pale mtu ambapo anazidisha uzito. So tukirejea katika ulimwengu wa burudani, ni kweli kama wengine wanasema Alikiba akatuma juju na mambo kama hayo kutokana na ushindani ambao uliopo kwa sasa. Ni kweli hawa watu ni watu wapo kwenye ushindani, lakini sidhani kama wanafikia hatua ya kutoana uhai. Ni kitu ambacho mimi binafsi naaminigi sidhani kama ni wakati sahihi wa kufikia hatua hiyo, kwa sababu hawa ingekuwa ni hivyo wangefanyiana vitu hivyo tangu zamani, kwa sababu changamoto ama challenge ambazo wamekuwa wakipeana hazijaanza leo, na ndio maana watu wengine wanasema kama hili limeamka tena la Alikiba na Diamond Platnumz, wengine wakae tu pembeni wabaki kutizama, kwa sababu hawatoliweza na Na ni kitu ambacho kiuhalisia hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaingilia kati, kwa sababu hawa ni wakongwe, wanajua wanachokifanya na wameanza na hii mishe muda mrefu. Kwa mwenzangu na mimi, unapokuja kichwa kichwa, unaweza ukajikuta unapotea wewe na wao wanabaki katika heshima yao ile ile. Nini maoni yako? Hii ni Hatua TV, acha comment, usisahau subscribe. Hatua TV with you everywhere.